Karibuni sana na somo letu la leo linahusu virai. Shabaha ya somo: kufikia mwisho wa somo, mwanafunzi aweze kueleza maana ya kirai, kutaja sifa za kirai na kufafanua aina mbalimbali za virai. Tuangalie maana ya virai, kikiwa kimoja ni kirai. Kirai ni nini? Kirai ni fungu la maneno lenye maana, lakini maana hiyo si kamilifu. Huwa na neno moja kuu linalotawala. Mifano, uliopandwa juzi. Uliopandwa juzi ni sehemu ya kirai kitenzi. Ndiyo, ni kirai kimetoa maana, lakini maana hiyo haijakamilika, manake hatujui ni nini kilichopandwa. Sentensi nyingine ni mwenye watoto wengi. Sentensi hii ina maneno matatu. Ni kirai kimetoa maana, lakini maana hiyo haijakamilika. Je, mwenye watoto watatu, mwenye watoto wengi, samahani, amefanya nini? Hebu tujikumbushe maana ya kishazi. Tulipokuwa tukisoma kuhusu kishazi, tulisema kuwa kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima na kiarifa. Ni sehemu ya sentensi yenye kiima na kiarifa. Ina maana kuwa kishazi lazima kiwe na kiima na kiarifa katika sentensi. Na ilhali kirai ni fungu la maneno lenye maana, lakini maana hiyo si kamili. Kirai, hivyo basi kirai ni fungu la maneno. Fungu la maneno kwa kumaanisha kuwa laweza kuwa ni maneno mawili au zaidi. Na kirai ni sehemu ya sentensi. Hivyo basi kishazi kina sehemu ya kiima na kiarifa, ilhali kirai hakina sehemu ya kiima na kiarifa. Hebu tuangalie sifa za virai. Kwanza ni kifungu cha maneno. Ni kifungu cha maneno. Kwa nini tuseme hivyo? Ni kwa sababu hakiwezi kuwa neno moja. Ha? Tumesema kuwa virai ni fungu la maneno. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni neno moja. Ina maana kuwa ni maneno mawili au zaidi. Maneno mawili au zaidi. Pili, hufanya kazi kama neno moja. Hufanya kazi kama neno moja. Kwa hivyo ni fungu la maneno, lakini maneno hayo hufanya kazi kwa pamoja. Ni fungu la maneno, lakini maneno hayo hufanya kazi kwa pamoja. Hudokeza maana. Hudokeza maana. Tunaelezwa kuwa kirai huwa na maana, lakini maana hiyo si kamili. Eh? Kirai huwa na maana, lakini maana hiyo si kamili. Nyingine, huundwa kwa maneno ambayo huenda pamoja. Huundwa kwa maneno ambayo huenda pamoja. Mfano wa maneno ambayo huenda pamoja ni nomino huenda na kivumishi. Hivyo utapata kuwa tunaunda kirai kwa kutumia nomino na kivumishi. Vile vile kirai kitenzi, unapata kitenzi na kielezi, na hivyo tunapata kirai nomino kutokana na nomino na kivumishi, au tupate kirai kitenzi kutokana na kitenzi na kielezi. Hivyo basi huundwa kwa maneno ambayo lazima yaende kwa pamoja. Vile vile kuna aina mbalimbali za virai. Kuna aina tano za virai. Kwanza, kirai nomino. Pili, kirai kivumishi. Na tatu, kirai kitenzi. Nne, kirai kielezi. Na mwisho, kirai kihusishi. Kwa hivyo tutaanza na aina ya kwanza ambayo ni kirai nomino. Kirai nomino ni fungu la neno katika sentensi linalofanya kazi kama nomino. Yaani neno kuu hapa ni nomino. Yaweza kuwa nomino pekee, nomino mbili au nomino na kivumishi. Mifano, Maria na Joshua wanacheza. Maria na Joshua wanacheza. Hapa Maria na Joshua ni nomino mbili ambazo zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi na. Hivyo basi tunapata kirai nomino kutokana na muundo wa nomino mbili. Sentensi nyingine ni mwanafunzi mwerevu ametuzwa. Mwanafunzi mwerevu ametuzwa. Hapa kirai nomino ni mwanafunzi mwerevu ambacho kimeundwa kutokana na nomino mwanafunzi na kivumishi mwerevu. Hivyo kirai nomino hapa ni mwanafunzi mwerevu. Pia tunaweza pata kirai nomino ambacho kimeundwa kutokana na nomino pekee, nomino moja tu. Utapata sentensi kama vile Aisha anapika. Aisha anapika. Sentensi hii ina kirai nomino ambayo ni Aisha, nomino moja tu. Hivyo basi tuende kwa aina nyingine ya kirai ambayo ni kirai kivumishi. Kirai kivumishi ni fungu la maneno katika sentensi linalofanya kazi kama kivumishi. Neno kuu ambalo hutawala hapa ni kivumishi. Yaweza kuundwa kutokana na muundo wa kivumishi na nomino au kivumishi na kielezi. Hebu tuangalie mfano. Mama mwenye watoto wengi. Mama mwenye watoto wengi. Mwenye watoto wengi hapa ni kirai kivumishi. Neno kuu ambalo linatawala hapa ni vivumishi. Mama mwenye watoto wengi. Mwenye ni kivumishi. Wengi ni kivumishi pia. Hivyo basi tunapata kirai kivumishi kutokana na wingi wa vivumishi hapa. Sentensi nyingine, mtoto mzuri sana. Yaweza kuwa ni kivumishi au kielezi. Hivyo basi, mzuri sana tunapata kirai kivumishi kutokana na neno mzuri ambayo ni kivumishi na sana ni kielezi. Aina nyingine ya kirai ni kirai kitenzi. Kirai kitenzi huundwa na vitenzi vya aina yote. Mfano, yaweza kuwa kitenzi pekee, kitenzi na kitenzi kingine, au kitenzi, nomino na kitenzi. Tuangalie mifano. Kitenzi pekee tunapata tutapigana. Tutapigana. Hii ni kirai kitenzi ambayo imeundwa kutokana na kitenzi pekee. Kitenzi na kitenzi kingine. Anapenda kusoma. Anapenda kusoma. Anapenda ni kitenzi. Kusoma pia ni kitenzi. Hivyo basi tunapata sentensi hii na kirai kitenzi. Kitenzi, nomino na kitenzi. Anamfundisha mtoto kusoma. Anamfundisha ni kitenzi. Mtoto ni nomino. Kusoma pia vile vile ni kitenzi. Hivyo basi sentensi hii ina muundo wa kitenzi, nomino na kitenzi. Tunapata kirai kitenzi. Aina nyingine ya kirai ni kirai kielezi ambayo hutawaliwa na kielezi kama vile mara nyingi, kesho, mchana, jana asubuhi, polepole. Hueleza namna, wakati, mahali na kinachofanya tendo hilo litendeke. Mfano katika sentensi, alienda sokoni jana asubuhi. Alienda sokoni jana asubuhi. Sokoni jana asubuhi ni kirai kielezi. Kwa nini? Maneno haya matatu yameundwa kutokana na vielezi. Sokoni ni kielezi cha mahali. Jana ni kielezi cha wakati. Asubuhi pia ni kielezi cha wakati. Hivyo basi sentensi hiyo ina kirai kielezi. Mtoto anatembea polepole. Mtoto anatembea polepole. Polepole hapa ni kielezi. Hivyo basi tunapata kirai kielezi ambacho kimeundwa kutokana na kielezi pekee. Musa husaidia wanafunzi mara kwa mara. Mara kwa mara hapa pia ni kielezi. Hivyo basi tunapata kirai kielezi. Mwisho kuna kirai kihusishi Ambacho neno lake kuu ni kihusishi. Hutumia maneno kama vile katika, kwenye na kwa na mengine. Mifano, mtoto ameketi chini ya mti. Mtoto ameketi chini ya mti. Chini ya mti ni kihusishi. Hivyo basi tunapata kirai kihusishi. Alijenga nyumba kwenye msitu. Kwenye hapa ni kihusishi. Na hivyo somo letu la leo limeishia hapo. Shukran sana kwa wakati wako. Tafadhali naomba usubscribe, ulike na ushare video yangu.